Breez Online TV, the world comes to you.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Kangi Lugola, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Waitara, mbunge na naibu waziri wa TAMISEMI, lakini mbunge wa eneo hili tuliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge inayohusiana na ulinzi, Mheshimiwa Zungu, pamoja na wabunge wote wa kamati hii mlioko hapa, Mheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi, Ndugu Faustin Kasike, Kamishna Jenerali wa magereza, pamoja na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, Brigedia Jenerali Mbuge, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, madasi na viongozi wengine, waheshimiwa viongozi wa dini, tunashukuru sana kwa maombi na sala zenu na baraka zenu tunazozipata. Lakini pia waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wengine mliopo, waheshimiwa wazee wa Dar es Salaam, tunawashukuru sana kwa baraka zenu. Ndugu makamanda, maofisa na askari wa Jeshi la Wananchi, JKT pamoja na magereza mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri na viongozi mlionikaribisha leo hapa, pamoja na Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu ya makabidhiano ya nyumba za Jeshi la Magereza zilizojengwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Nikiri kuwa leo nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nakumbuka tarehe 26 Novemba 2016 nilifanya ziara ya kushtukiza katika gereza hili la Ukonga. Niliyoyaona Baba Paroko amejaribu kuyaeleza. Na kwa bahati nzuri mke wangu mimi amezaliwa Ukonga. Amezaliwa kwenye nyumba za aina hii hii, ila zenyewe ni pale Field Force. Kwa hiyo ninayafahamu maisha ya nyumba hizi. Unapofika mahali nyumba zilizojengwa tangu enzi za ukoloni lakini bado hata hazikarabatiwi, na wakati kuna wafungwa wanakula bure na kulala bure wako pale, saa nyingine ni jambo la kusikitisha. Ninafahamu kwa mfano JKT wana kambi nafikiri 24. Magereza yako 129. Si ndio? Ni 129. 129 katika nchi nzima. Kambi za JKT ziko 24, si ndio? 24. Sasa wenye kambi 24 wanakwenda kuwajengea wenye kambi 129. Nyumba hizi zimejengwa na JKT. Ni lazima ndugu zangu, na mimi niseme kwa dhati bila unafiki, tuna wajibu wa kujitathmini watu wa magereza.
Kwamba kwa nini tuwe na magereza 129? Tumeshindwa kujijengea sisi wenyewe nyumba. Udongo upo, ulitolewa bure na Mungu. Makuni yapo, ukichoma matofali yatapatikana. Tumeshindwa nini? Na leo nimeshukuru jenerali wa magereza, nimepita nimeona hata na maua yamepamba pamba hivi vitambaa. Na hayo yamefanywa leo kwa sababu ni siku ya sherehe. Fika siku nyingine halafu zunguku uingie mle ndani, utashuhudia ukweli ninayoyasema. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeanza, na ninawashukuru JKT kwa kutujengea hizi nyumba ambazo sisi watumishi wa magereza tutazitumia. Nina uhakika tutakapokuwa tunalala mle tutajifunza zaidi kwamba tuna wajibu wa kupanga mikakati ya kuhakikisha makazi ya magereza, hasa magereza, kwa sababu kwa takwimu za leo nafikiri tuna mahabusu na wafungwa 32,208, something like that. Wafungwa wako 13,000 zaidi. Baada ya kusamehe wafungwa 5,500, bado wafungwa 13,000. Sasa ni lazima chombo kama magereza, na mimi nazungumza hapa msikie bila unafiki, ni lazima tujipange ni namna gani tutaimarisha makazi yetu ya maaskari. Maaskari wanateseka. Nasema uongo? Maaskari magereza wanakaa kwenye nyumba zinavuja, wanaweka maplastiki kuzuia mvua. Nasema uongo? Nyumba system zake ni mbovu. Leo hapa JKT wamevuta maji mpaka hapa, lakini maji magereza hawajayaingiza kwenye nyumba. JKT wamevuta maji kwa ajili ya nyumba hizi ambazo watakaa magereza, lakini ingieni kwenye vyumba mle hakuna maji. Kwa hiyo magereza hawajakaa na kupanga mikakati ya kuyaingiza hayo maji humo ndani. Kwa hiyo mkiruhusu leo watu kuingia mle, maaskari magereza hawatakuwa na maji. Jamani, nasema uongo? Kuna maji humo? Nani? Kamishna Jenerali, maji yameshaingia? Bado hayajaingia. Magereza oye! Kazi ipo. Lakini nimeeleza leo, nimefurahi kwa sababu nyumba hizi zimejengwa. Niliahidi kuwa serikali ingetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ili kupunguza tatizo la makazi kwa askari magereza. Kama nilivyosema, wameteseka sana. Na kwa kweli kama nilivyoahidi, mara moja fedha hizo zilitolewa Disemba mwaka 2016. Lakini tarehe 16 Machi 2019, baada takriban miaka miwili na ushee kupita tangu kuanza kwa ujenzi, nilifanya ziara nyingine hapa, na lengo lilikuwa ni kukagua maendeleo ya fedha tulizozitoa bilioni 10 zimefanya wapi. Kilichonisikitisha, nilipofika hapa nilikuta nyumba hizo zimejengwa kwa asilimia 45 tu, 40 hadi 45. Fedha umetoa bilioni 10 na tuliwapa TBA kwamba kashirikianeni na magereza mkajenge. Baada ya miaka miwili na ushe, ujenzi ulikuwa asilimia 40 hadi 45. Iliniumiza, ilinisikitisha. Na ndiyo maana nikaamua kwamba ni kikosi gani kingine ambacho angalau kinaheshimika katika kufanya kazi tofauti na hawa. Niliwaita JKT, nikamuita Brigadier Jenerali Mbuge na nikaongea na CDF kwamba nataka mnitumie wanajeshi wa JKT waje wajenge hapa. CDF alisema nakuletea. Kesho yake walianza kazi hapa na leo ndio imekamilika. Nilitoa bilioni 10 hazikufanya kitu, wakafanya 40% na ni chombo cha serikali TBA. Bilioni 3 zilizobaki 55% ndio zimemaliza kazi. Pongezi sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania. TBA mimi siwapongezi. Najua mmewapongeza sijui nini. Siwapongezi kwa sababu hawakumaliza na walipewa kazi, hawakupanga structure za kufanya mambo yao. Na mimi nilivyo huwa sitaki niwe mnafiki. Siwapongezi TBA. Na wabadilike. Wasipobadilika siku zijazo tutaivunja TBA. Tuwe na jeshi, tuwe na watu ambao wanaweza kujituma kwa ajili ya kufanya kazi. Nataka tuambizane ukweli. Kwa hiyo nawapongeza sana JKT. TBA walitumia miezi 27 kujenga 40% hadi 45. Jeshi la Wananchi kupitia JKT wametumia miezi 6 kujenga 55%. JKT oye! Jeshi la Wananchi oye! Hivyo basi nafurahi kwanza hatimaye mradi huu umeweza kukamilika. Na pili nimefurahi kwa sababu kama mlivyosikia majengo haya ambayo hadi kukamilika yamegharimu shilingi bilioni 13 yana uwezo wa kuchukua familia 172 ambayo yatapunguza makazi ya maskari magereza hapa Dar es Salaam kwa takriban 48.8%. Ni matumaini yangu baada ya majengo haya, na kwa sababu ploti bado ipo kubwa, magereza wataanza kupanga mikakati mingine ya kujenga nyumba kwa ajili ya maskari magereza, ili maaskari wote waweze kukaa kwenye nyumba nzuri. Hiyo ndiyo dhana na hiyo ndiyo nia ya serikali. Nimeshawapongeza JKT, na kwa kweli JKT wanafanya kazi nzuri. Wamejenga Mererani, ukuta ule wote urefu wa kilomita 24.5 karibu 25, wakamaliza. Wameshiriki ujenzi wa mji mpya pale Dodoma, wakamaliza. Juzi wamemaliza kujenga ukuta wa Ikulu kilomita 27, wamemaliza. Kila mahali panaposhindwa wengine unapeleka JKT. Sasa hivi kila mmoja anaomba JKT wakafanye kazi. Ninachotaka kujiuliza, magereza mumeshindwaje kujifunza huko? Wa JKT wanaoutumia, mbona kozi ni zile zile? Kama ni mguu pande, mwili legeza, yote yanafanyika huko huko. Mbona mbinu za medani ni zile zile? Ninazungumza haya kwa uchungu mkubwa kwa sababu hivi ni vyombo, na bahati nzuri magereza mimi nawapenda pia, lakini siwezi nikaacha kuwasema. Kwa sasa hivi kuna mradi kule Kilimanjaro Moshi wa kiwanda cha viatu ngozi, mliingia ubia na PSSF. Corporation Solo ya magereza ikapewa kazi ya kujenga hicho kiwanda. Mkataba nimefuatilia ni bilioni 9 phase number 1, na kuna bilioni nyingine katika phase number 2. Mkataba mlisaini tarehe 18 mwezi wa 10.
Na ilikuwa yale majengo myamalize ili zile mashine zinazotoka Italy zije ziwekwe mle. Mashine zimeshafika bandarini. Jengo la awamu ya kwanza halijamalizika. Mashine ziko hapa bandarini. Zimefika tarehe 18 mwezi wa kwanza. Hawajamaliza. Na wametengeneza 49% ya lile jengo. Unajiuliza hizo mashine zitakapokuja zitapelekwa kwenye jengo lipi? Na huu ni mradi ambao wao wanaubia. PSPF wameniomba, tunaomba JKT. Sasa niwajengee nyumba za kulala. Na Mheshimiwa Zungu amesema msizitumie vibaya, lakini hilo anazungumza tu, hata yeye akiingia humu atatumia vibaya tu. Unaweza usilete lakini ukazungumza na simu. Nyumba mmejengewa. Sasa hata kiwanda kitakachowazalisha hela nacho mjengewe na JKT. Ndugu zangu, ninayazungumza haya kwa uwazi ili kila mmoja asikie ukweli na ajue machungu ninayoyapata. Na uongozi wa kuongoza saa nyingine ulivyo mgumu. Nimeona nizungumze hapa kwa sababu nimeshazungumza kwa kamishna jenerali zaidi ya mara tatu. Sasa nimeona nizungumze hapa mbele ya wadogo wake wamsikie. Kwa sababu wengine wakasema si mngezungumza tu huko. Nazungumza hapa hapa ili upele unaoniwasha muusikie ninawashwa sehemu gani. Magereza oye. Kwa hiyo ninayazungumza haya nikijua kwamba ndugu zangu wa magereza mtabadilika. Ninajua kuna hatua mbalimbali mmeanza kuchukua kwenye kilimo, na nimemwona kamishna jenerali amezungukia maeneo mengi, ni mwanzo mzuri. Lakini tafuta jipu lilipo ili kusudi mabadiliko yawe makubwa. Inawezekana labda huwashirikishi makamanda wako. Una makamanda wazuri tu, wasomi wazuri tu, wazuri kwa sura, wazuri kwa kazi, kila kitu. Sasa sioni kwa nini mahali fulani pakwame. Ninalizungumza ile ndugu zangu, ninawapenda sana, lakini ni lazima tubadilike. Ndugu zangu, haya yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Nimefurahi JKT wamemaliza hizi nyumba. Ni matumaini yangu watakaopata nafasi ya kuingia humu watazitunza. Nimeingia ndani, nyumba ni nzuri sana, zinapendeza sana, isipokuwa maji. Kwa hiyo kamishna jenerali na wizara wote mnaohusika, hakikisheni maji yanaingia huku kabla ya maaskari magereza hawajaingia huku. Hili mlifanye kama operation, lakini pia mjipange kuanza kujenga nyumba zingine. Hili nalo ni wito wangu na ni ombi langu, kamishna jenerali na watendaji wako, ili mjipange, ili hata kama mkikwama mahali serikali itawaongeza fedha ili makazi ya maaskari magereza na maaskari wengine yaweze kufanikiwa. Kaa tu baba. Tunajua tunajenga nyumba kwa ajili ya maaskari polisi, tumenunua nyumba kule Dodoma kwa ajili ya immigration, tumeamua kulipia nyumba zote za jeshi la wananchi ili maaskari wetu wakae bure. Tutaendelea kuboresha makazi ya maaskari. Ninafahamu kwa hapa zaidi ya maaskari 2785 wa jeshi la magereza wamepandishwa vyeo. Tutafanya hivyo kwa wote ili kuhakikisha majeshi yetu yanatumika kikamilifu kwa makusudi ambayo yalikuwepo tangu enzi za baba wa taifa. Ndugu zangu, nimesema kazi ya uongozi saa nyingine ni ngumu sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.